Huko kichwani amepata kreki.
Mtazamaji wa Global TV. Global TV ilifunga safari moja kwa moja kule anakoishi kijana Rashid, ambaye tulipata tetesi kuwa baada ya kuzaliwa na kugundulika kuwa ana matatizo ya kichwa yaliyopelekea kupooza na kuharibika kwa mwili wake, wazazi wake waliamua kumfungia ndani kwa kuona aibu kumtoa nje. Baada ya kupata tetesi hizi, Global TV iliweza kufunga safari mpaka nyumbani kwao Rashid kuweza kuhakikisha kuhusiana na tetesi hizi ambazo zilitolewa kutoka kwa majirani au watu wanaowazunguka familia ya Rashid. Safari ilianza, lakini Global TV hatukuwa peke yetu. Tulikuwa na baadhi ya vyombo vya habari ambavyo pia vilipokea taarifa hii kwa mshtuko kwamba kijana huyu alifungiwa ndani akiwa bado mdogo, lakini mpaka sasa ni kijana mkubwa mwenye umri wa miaka 32, lakini hakuwa anapata huduma yoyote. Safari ilianza, japo hatukuwa peke yetu, tulimpitia mjumbe wa nyumba 50 katika eneo hilo, afisa maendeleo jamii, mtendaji pamoja na afisa ustawi wa jamii.
Hili swala mimi nimelifahamu kwa kupita nyumbani kwao, kwa kuwa nilisikia sauti mbaya ambayo yani kama ya mnyama fulani. Nikajaribu kuulizia majirani, wakanielezea introduction ya huyo kijana toka alipoanzia kuumwa na mpaka hatua sasa ilipofikia. Kwa kweli ile swala likawa limeniumiza sana na kuambiwa kwa yule kijana anafungiwa ndani. Ndio nikaamua kulipitisha ile swala serikalini kwetu, kutokana kule kuna misaada ya kuwasaidia walemavu kama hawa.
Kwa hiyo wewe ndio uliibua swala hili.
Mimi ndio nilioliibua hili swala ili huyu bwana Rashidi apate msaada.
Naitwa Halili Alifa Katani,
Wewe ni nani?
ni afisa ustawi wa jamii wa manispaa ya Kinondoni. Tulipata taarifa kutoka kwa afisa ustawi wa jamii wa kata ya Hananasifu, ambapo naye alipata taarifa kutoka kwa CCW au wasimamizi wa mashauri ngazi ya kata kwamba kuna mtu ambaye amefungiwa ndani kwa kipindi cha muda mrefu. Kwa hiyo sisi kama maafisa ustawi tukiwa kazi yetu ni kushughulikia masuala yote ya ustawi wa jamii katika jamii, tukaona kwamba hatuwezi kuacha hivyo hivyo au hatuwezi kwamba tumepata taarifa kama hizo alafu tukaendelea kukaa kimya. Kuweza kufika eneo hili ili kuweza kuona na kuhakikisha yale ambayo tulioambiwa kama ni ya kweli au sio ya kweli.
Tulipofika hali ilikuwa hivi, tulipokelewa vizuri, tukakaribishwa, lakini haikutosha, tulipelekwa hadi chumba anacholala Rashid, na hapo mambo yalikuwa hivi.
Karibuni.
Moja kwa moja tulifika hapo anapoishi Rashid, na hapa tulikutana na baba yake pamoja na mama yake. Waliweza kutueleza historia fupi ya kijana Rashid, ni kwa namna gani alianza kupatwa na tatizo hili na ni kwa namna gani ameshindwa kuhudumiwa na kupata tiba mpaka sasa yuko kitandani na hawezi tena kufanya kitu chochote.
Kwa hizo tetesi za kwamba mmemfungia ndani kwa muda wa zaidi ya miaka 20 hatoki nje, sio kweli?
Hizo kwa sababu huyo ni mgonjwa, asimami, haongei, mpaka kila kitu mkisie kumfanyia. Hizo ni maongezi tu ya majirani.
Kwa sababu inaonekana kama mmeshakata tamaa na ndio maana mkamweka ndani.
Msaada hatujautafuta kwa sababu mjumbe hapa akija anatuhoji na kuchukua jina lake, afu hatuoni kinachoendelea chochote.
Kwa sababu mjumbe anasema hakupata taarifa kama kuna mtoto humu ndani, angewezaje kuwasaidia nyinyi?
Mjumbe Mgaula anafahamu na analijua hilo swala.
Na alishawahi kumuona mtoto?
Na anajua kama mimi na mgonjwa.
Alishawahi kumuona?
Anamjua Rashidi tokea hajaanguka hivyo mpaka sasa hivi anajua mimi na mgonjwa.
Kwa hiyo haongei,
Haongei pale alipo akiwa na haja yake anajisaidia tu.
Kwa huyo ana umri gani?
Huyu nimemzaa 87.
Hiyo kelele alikuwa anapiga ilikuwa inamaanisha nini hadi mjumbe akastuka?
Akiamua tu saa nyingine mwenyewe sijui anakuwa na kitu gani mwenyewe kavi anakuwa labda nimetoka nje anaona hanioni.
Ndio ana kama anaita.
Kama anaita.
Kwa hiyo mlikuwa mmepanga vipi sasa, kwa sababu kama ni muda mrefu yumo ndani, ni nini sasa ambacho mlikuwa mmekipanga kwa ajili yake?
Sio tumepanga, tunahangaika ndio kama hivyo, baadaye tunapumzika, tunahangaika manake saa nyingine tunakuwa kile kitu hatuna. Hali yetu sio Nini tunapumzika, hali yetu sio mzuri.
Na vyeti vyake vya kuzaliwa navyo.
Kwa hiyo toka 93 hujampeleka hospitali wala hata kwenye mazoezi.
Mama, nimeshahangaika sana sana sana. Unakaa ule ugonjwa alafu baadaye ukimrudia ndio unampeleka hospitali. Analazwa, anapata nafuu. Alikuwa anatembea, tulikuwa tunamsomesha nasari hapo. Lakini baada ya kufikia miaka 7 huyu kijana ugonjwa tena ndo ukamlemaza. Akaparalyze mkono huu na mdomo na mguu.
Kwa tetesi zilizopo ni kwamba mmemfungia ndani na hamruhusu yeye kutoka nje kabisa.
Kwa sababu tunaona hata tukimpeleka nje tutampeleka wapi? Mimi ndio babake mhangaikaji. Nikisema mara nyingi sana kama kumtoa tunamtoa mara nyingine barazani hapo au huko uani. Tatizo ilikuwa kule Muhimbili, matibabu ya kule tulikuwa hatuyapati, na mategemeo yetu makubwa walivyotuambia madaktari, huyu anatakiwa afanywe, aangaliwe, amwilikwe kwenye kichwa chake. Akisha mwilikwa kwenye kichwa kama tunavyoamini, wanavyoamini wale madaktari kwamba amecreate katika ubongo, ili baadaye afanywe operation kwa ajili ya kichwa. Lakini sasa ile scan kila tukienda pale inashindikana. Tunaambiwa bado haijatengenezwa kipindi kile cha Rais Ali Hassan Mwinyi.
Mmewahi kwenda tena? Mlivyogundua kwamba pale Muhimbili wameshaleta vifaa, mmeshafuatilia tena?
Mimi baada ya kupata ugonjwa aliokuwa nao wa kuparalyze tena, ikawa mimi sijaenda tena. Isipokuwa huwa tunampeleka anapokuwa na homa, tunampeleka hospitali Mwananyamala. Baada ya Mwananyamala mara nyingine anahamishwa Muhimbili, lakini masuala yale huwa madaktari hawachukulii tena maanani. Mimi msaada ninaotaka mimi, kama utapatikana msaada, ni kusaidiwa kuhusu matibabu.
Mtazamaji wa Global TV, jina langu naitwa Given Mashishanga, na leo Global TV imeweza kupiga hatua mpaka kufika mahali hapa ambapo kama unaona niko na kijana Rashid. Amekuwa akisumbuliwa na ugonjwa huu kama unavyomuona, hawezi kutembea, hawezi kunyanyuka na wala hawezi kupiga hatua kufanya jambo lolote. Kila kitu anategemea kulishwa na huduma zingine zote kupewa na wazazi wake. Lakini vyovyote utakavyoweza kusaidiwa au kuwiwa kumsaidia kijana huyu, unaweza ukamsaidia, na tayari tuko na baba hapa, anaweza akataja nambari za simu ambazo unaweza ukamsaidia mchango wowote, kwa sababu bado hajatibiwa. Tangu alivyozaliwa ugonjwa huu umempata na umekuwa ukimsumbua mara kwa mara mpaka sasa ameweza kulemaa kabisa, asiweze kufanya kitu chochote. Labda mzee utaje namba zako za simu kama kuna mtu anaweza kusaidia kitu chochote, pia useme kwamba unahitaji kusaidiwa nini.
Mimi namba zangu za simu ni 0713 53 8262, 0773 075 458. Namba yangu nyingine ya pili ya simu.
Kwa mtu kwa mfano akikutumia pesa au kitu chochote, jina litakalokuja ni hilo.
Jina litakuja Shamis Kombo.
Shamis.
Na msaada ambao mkubwa ninaotegemea mimi, kama kutakuwa na mtu ambaye anaweza kunisaidia, ni kuhusu matibabu ya huyu kijana. Au kigari kwa ajili ya kumpa huduma ya kumtoa nje na huduma nyingine ndogo ndogo za nyumbani kwa ajili ya kigari.
Haya, huyo ndio baba yake Rashid. Kama umeweza kusikia mtazamaji wa Global, vyovyote utakavyowiwa, Rashid anahitaji gari ambayo itamsaidia kumove kutoka nje, kukaa angalau kupigwa hewa ya nje, lakini zaidi ya hapo anahitaji fedha kwa ajili ya kupimwa kichwa. Kama unavyoona ana matatizo ambayo yameanzia kwenye ubongo. Sina la ziada, vyovyote Mungu atakavyokubariki, bariki familia hii na kila kitu kitakuwa sawa. Ila tu nikukumbushe, ukitaka kuendelea kuangalia vipindi vyetu kupitia Global TV, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ni Global TV Online. Pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tunatumia Global Publisher, Twitter tunatumia Global Habari. Sina la ziada, kwa heri, nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Bye.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.